Haichukui nafasi ya daktari kujua kwamba leo hii Simba Sports Club wameweka rekodi, timu ambayo imefunga goli pasipo kuguswa mpira na wachezaji wa timu pinzani. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na David Pasco. Kubwa zaidi naenda kuangalia kipi ambacho kimetokea leo hii katika kikosi cha Simba Sports Club. Ukimtoa Abdulrazak Hamza, waliobaki wote hao ni kikosi cha pili, lakini bado wamepata ushindi mnene. Tunaweza tukasema kuna Simba A na Simba B. Pia tutaangalia Simba A na Simba B tofauti ipo wapi. Haya yote pongezi za dhati kabisa zinaenda kwa uongozi wa Simba, lakini pia kubwa zaidi kwa kocha Fadlu Davids kwa kile ambacho anakifanya kwenye kikosi hicho. Ni Simba amepata ushindi wa magoli 6 pasipo majibu dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Sasa twende moja kwa moja kumsikia David Pasco, lakini kabla hajazungumza chochote, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Namba ya simu ipo hapo, chukua, wasiliana nao ili nawe uwe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba Air Solution International Trade. David Pasco, upo vizuri?
Ndio. Bwana uko salama, mambo vipi?
Safi.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Naona umepoa.
Namba naenda.
Bana, hii seti nimeelewa. Mambo mazuri bwana. Siku mbili tatu hivi sijaja, naona seti ya kibabe sana hii bwana.
2025. Usipokuja tena siku kadhaa pia nadhani pia utakutana na vitu vingine vipya.
Haichukui
Haichukui nafasi ya daktari kujua kwamba Simba ni hatari kweli kweli.
kwa kweli. Na haichukui nafasi ya daktari kujua kwamba Data Sports no bla bla ndio chombo cha habari ambazo zinatoa taarifa zilizonyooka.
Yep. Sahihi.
Haziokotezi okotezi taarifa.
Hatukurupuki.
Taarifa zimenyooka. Ndio maana halisi ya Data Sports no bla bla.
Ndio. No bla bla.
Bwana, hii seti ya kizazi sana.
Yes.
Naamini kwamba leo watu watafurahi.
Kabisa.
Leta maneno.
Yeah, Simba kapata ushindi wa magoli 6.
Ndio.
Kwanza nafikiri tulikuwa tunatamani sana kuwaona wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi.
Yeah.
Pengine labda sio story kubwa sana Simba kushinda magoli 6. Lakini nini kimekufurahisha leo hii ama nini umekiona leo hii hasa kwa wale wachezaji ambao mara kadhaa wamekuwa hawapati nafasi?
Yes, kwanza ni rotation ambayo Simba wanaifanya kupitia kwa kocha wao Fadlu Davids. Ni rotation ambayo inakuwa na manufaa in positive way. Unaweza kusema Simba wana kikosi kikubwa sasa hivi, wana depth ile ya squad ambayo ni imara. Unajua kuna wakati unaweza ukawa na wachezaji wengi sana, rundo la wachezaji lakini sio wachezaji. Unaweza ukawa na rundo la wachezaji lakini sio wachezaji ambao wanaweza kukusaidia. Lakini this time Simba wana depth ya kikosi, kwa maana squad yao ni imara zaidi, kwa maana wanaoanza na wanaotokea bench, kwa maana ile kikosi B, let's say labda ndio wale wachezaji wanaotokea sub na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema hii Simba inaweza ikawa Simba tishio zaidi kwa misimu miwili mitatu nyuma iliyopita, kwa sababu tushaona Simba ya misimu miwili misimu mitatu kwenda nyuma ilikuwa ni Simba ambayo ikianza first 11 kaukani kuvae, yaani unajua kabisa leo bwana Brian James amevaa pamba yake ile, kaptula yake ile ile, kesho unajua atavaa koti yake ile ile, kiatu kile kile, sijui unanielewa vizuri bwana Katalambula. Kwa hiyo ilikuwa ni Simba ya Saido, Simba ya Chama, Simba ya watu ambao ni wale wale kina Freddy Kublan, mara sijui Jobe, mara sijui nani na mambo kama hayo. Kwa hiyo hii Simba sasa unaweza ukabadilishwa kikosi, alafu ndio Simba ambaye inaweza kukuchanganya zaidi. Na wanakuambia kwa Simba hii hakuna mtu ataacha kuchanganyikiwa. Kila timu itachanganyikiwa kwa wakati wake, kwa sababu unaletewa watu ambao hujatarajia kuwaona. Yaani unaletewa wachezaji ambao kwanza hujawahi kujua kama wako bench.
Yes.
Mtu kama Omari Omari tangu amesajiliwa Simba hajawahi kucheza dakika 20.
Yeah.
Yaani dakika 20 tu za kucheza zile hajawahi kuzipata tangu ametoka Mashujaa.
Hajawahi. Yes.
Anaingia na kutoka, yani anaingia dakika chache sana anacheza mpira, sio? Lakini ni miongoni mwa viungo bora sana, central midfielders ambao wana uwezo wa kupiga pasi zikafika zikawa na uhakika zaidi, na alikuwa anafanya vizuri sana akiwa pale Mashujaa, lakini alipofika Simba amekutana na miamba kwelikweli, kina Kagoma, kina Fabrice Ngoma, kina Deborah Fernandez, kina Okejepha. Kwa hiyo mwamba alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo leo Awesu Awesu alivyoumia tu anakuja kupewa nafasi ya kucheza Omari Omari na anatuliza timu. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba yule ni nani?
Yes.
Watu walikuwa wanahisi labda ni mchezaji kutokea Simba B, unaelewa, lakini ni Omari Omari ambaye amecheza hadi ligi kuu kwa kiwango kikubwa sana akiwa pale Mashujaa, alikuwa anategemewa sana.
Yes.
Kwa hiyo kuwa na wachezaji ambao wanakuwa kwenye bench alafu akija anakupa positive result uwanjani, ina maana hapo lazima kwanza umpongeze kocha kutengeneza uimara wa timu, lakini pia kuwa motivate wachezaji wakiwa kwenye dressing room, lakini pia hata kwenye viwanja vya mazoezi kwamba Sio kwamba unakaa benchi kwamba hujui kitu, unakaa benchi kwa sababu idadi imetimia wachezaji wanaopaswa kuanza.
Yes.
Lakini wewe ulioko bench ni sawa na yule anaopata nafasi ya kuanza kwenye kikosi. That's how wachezaji namna ambavyo wanaendelea kuimarishwa kiakili, kifikra, kwa maana pia psychological. Mchezaji anapoingia uwanjani hafeel inferior kwamba eti ana hofu fulani kwamba nikiharibu kocha atasema hiki na kile, lakini nikiingia uwanjani nikionyesha kilicho bora naendelea kupata nafasi. Just imagine David Kameta Duchu hajacheza mechi hata moja ya Simba.
Yes.
Yaani Duchu watu ndio washamsahau. Wale wa Duchu ndio watakuwa mbeba viatu wa Simba saa hizi. Timu ikiwa inasafiri airport yeye ndio utamuona na yeye anasindikiza wenzake kama escort ya polisi, alafu yeye ataishia bench, maisha yake ataishia hapo. Lakini leo amepangwa, kocha amedata kumtazama Duchu. What a player, brilliant. Yaani mchezaji unamuona anacheza fullback ya kulia, anapanda, anashuka, anapiga cross, yuko wide, yuko deep, anafanya vitu vingi uwanjani na cross zake zinafika. Ni chache of course, kama mbili au tatu ambazo alikuwa anapiga hazina usahihi, zinapaa, lakini kuna namna ambavyo Duchu alikuwa anamfundisha hadi Kevin Kijiri namna ya kupiga cross.
Zinapaa.
Sasa ndo kitu ambacho kocha leo alikuwa anataka kukiona. Kocha alikuwa ameanza kumpa imani Kevin Kijiri kwa sababu anaamini ni mchezaji ambaye amepewa hype ya kutosha kuliko Duchu. Na Kijiri tangu amechoma dhidi ya Yanga Afrika amekuwa apewi nafasi ya kucheza, lakini hata akipewa nafasi ya kucheza atakuofa mikimbio, lakini hakuofi cross za mwisho, kwa maana end product yake mara nyingi imekuwa hairidhishi na haimridhishi kocha. Amekuwa akigharimu sana Simba hasa pale ambapo inahitaji matokeo. Sasa leo kocha ameona kitu cha tofauti kabisa. Duchu kwanza kipande kifupi, alafu kina determination kweli kweli, work rate yake ana cover distance kubwa, mara ameenda chini, mara amerudi, mara anapiga cross, mara anafanya mambo mengi uwanjani.
Yes.
Katengeneza goli pia la Ladack Chasambi. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji wa namna gani. Kwangu naweza nikasema kwa namna ambavyo wachezaji wote wamecheza leo wa Simba, nawapa asilimia kubwa kwamba hii Simba inaweza ikafanya lolote kwa timu yoyote kwenye ligi kuu msimu huu.
Yeah.
Na kama kuna timu zinasinzia zikategemea kwamba Simba kuna wachezaji ambao hawafanyi mazoezi, wakiwa sabu wanasinzia, wana relax kwa maana wanakuwa wanajua wako Simba na hawafanyi mazoezi, yani wana enjoy maisha. Oya, wachezaji wa Simba wote mwanangu ni the same. Wale wanaoanza na wale wanaotokea bench, hakuna kabisa cha kusema kuna utofauti wowote.
Ndani Ntiti?
Ndani ntiti nje ntiti. Nimeangalia goli lililofungwa la kwanza.
Ndio.
Kuna shida iko hapo. Kama wachambuzi wote leo hawataisema, mimi nitaisema kwa Simba. Niliwaambia Simba wana mchanganyiko wa ora. Ora maana yake ni Orlando Pirates with Raja Casablanca style. Yaani combination ya Orlando Pirates pamoja na Raja Casablanca.
Hebu rudie tena. Inaitwa Ora.
Ora. Ora.
Ora.
Yes. Keep it in your mind there.
Ya, nimeipokea.
Inaitwa Ora.
Nimeipokea. Ora.
Orlando Pirates, Raja Casablanca.
Muunganiko.
Muunganiko unachukua, unachanganya. Kwa watu waliosoma masuala ya kemia, unachanganya.
Tumesoma, nimesoma.
Ukishachanganya pale unaipata ora. Hiyo ora kuna kasi kwa maana speed, acceleration with determination. Hivyo vitu vyote unavipata kwa wakati mmoja.
Okay.
Intensity, determination, acceleration.
Ndio.
Intensity ni ile wako juu kila wakati, wao kwenye eneo lako kila wakati, wako hivi wa moto kweli kweli, kama mbwa mwitu aliokoswa na mshale au kama nguruwe pori aliokoswa na mshale, mkia juu namna hii, ndo wao Simba.
Kama mbwa mwitu.
Mpira ulivyoanzishwa nilishangazwa kitu kimoja.
Yes.
Ilipigwa pale katikati, Simba ndo walioanzisha ule mpira without any player of Kilimanjaro Wonders to touch the ball. Jamaa ameenda kufunga goli. Yaani wameenda kufunga goli pasipo mchezaji yoyote wa Kilimanjaro Wonders kugusa mpira. Walipigiwa msako wa sako la nyani sekunde 40, dakika hata ya kwanza haijaisha, imepigwa mtungi ndani goli. Yaani Simba leo wameweka rekodi.
Ndio.
Kufunga goli 6, that's not big deal, kwa sababu Simba ashafunga goli nyingi sana. Ashamfunga Horoya goli 7. Kashamfunga Jwaneng Galaxy goli 6, sijui unaelewa vizuri.
Coastal kala 8.
Kashakula Coastal 8, Kagera anapiga hat-trick pamoja na Emmanuel Okwi. Kwa hiyo kwao sio big deal. Issue ni kwamba hii rekodi timu gani ambayo imewahi kuweka tangu mpira wa nchi umeundwa?
Yeah.
Yaani tangu mpira umeumbwa nchi hii. Simba imezaliwa 1936. Yanga wao wamezaliwa 1935. Watukumbushe vizuri wazee wa mahesabu ambao wako nyumbani, waliokaa miaka hiyo, kipindi hicho wanacheza Simba pale alikuwepo mtu anaitwa Malota Soma ball juggler, naambiwa ndo alikuwa miongoni mwa maball dancer kweli kweli, ana bibi tatu, ball balance, ball control, ball technique, ananyumbulika kama kambale, ball brain, anafanya vitu vingi uwanjani.
Ball brain.
Kina Kiki Badeni Mputa. Wimbo tukumbushe, ilishawahi kutokea timu inafunga goli bila mpira kuguswa na mpinzani?
Yes.
Kama ilishawahi kutokea watu waambie ni wapi na ni lini. Nimeona leo tukio la ajabu na la hatari sana. Imeanzishwa mpira pale katikati, pap pap, Awesu Awesu, mara pale katikati, mara Mutale, issue ikaikuta imemkuta kule nani Valentino Ouma.
Nauma.
Nouma akachekecha chekecha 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 akapiga mtungi. Ile Boka akipiga, kaka unamuokota mochwari.
Nani akipiga?
Boka Yanga Afrika.
Boka wa Shedraki Saka Boka wa Young Africa.
Akipiga ule mtungi kaka ICU. Wewe
Huyu Boka ambaye tulikuwa tunaambiwa Shabalala.
mtungi kaka, naongea tu Boka unajua kwa nini nimemuambatanisha hapo?
Kwa nini Boka?
Boka amecheza mpira na Valentino Ouma pale St.
Ndio.
Lupopo, walikuwa wanapishana, leo Boka, kesho Nouma.
Kesho nauma. Kwa hiyo hapo watu wa Yanga hapo watulie.
Na waelewe kwa sababu Boka yeye alikuwa anapewa mechi yenye determination, intensity, kwa maana yeye alikuwa na uwezo wa kukimbia, lakini Boka pia alikuwa anapewa mechi fulani ambazo ni laini, ambazo zinapishana pishana, za kupishana, tunaenda tunarudi, tunaenda.
Ndio. Maana Yanga angekuwa. Nawajua ndugu zangu.
Sasa huyu Nouma alikuwa anapewa mechi yenye determination, fighting spirit, ile mechi ambayo ilikuwa inahitaji wanasema ile mechi ambayo ilikuwa ni tight marking, kwa sababu jamaa alikuwa lina uwezo wa kupanda, kupiga cross, kupiga mitungi, alafu anarudi, ana hiyo energy, hiyo nishati ya hali ya juu sana. Sasa amempeleka mtu mpeche mpeche kule, amempeleka mpeche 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 mpeche, anafika kwenye mstari wa kona, akapiga mtungi kaka, ule tu mtulinga ule, jaza ile pale, mpira ukakubali babangu.
Umejaa kati.
Unamkuta mwamba mmoja anaitwa Valentini Mashaka. Yaani cross inapigwa na Valentino Ouma, inamkuta Valentini Mashaka Mashaka.
Masha.
Mashaka anapiga ule mpira ndani, alafu anatuonyesha t-shirt yake ya ndani alivyoichora. Labda kama Mungu amekufa ndo mimi nitaacha kufunga, labda kama watamuua Mungu.
Ndio mimi nitaacha kufa. Mungu anakufa?
Na ile t-shirt ameichora na marker pen, imepinda pinda maandishi, yani hajapeleka kwenye printer na vitu kama hivyo.
Mungu wapi? Bado mtoto. Bado mtoto. Kwa hiyo kitotototo.
Kwa hiyo inawezekana leo bado afahamu wa kitoto, kwa sababu ni vitu vyake vya kitoto. Ni mtoto wa maajabu.
Ni mtoto, yeah.
Sasa ukisikia Wonder Kid, unajua sio Wonder Kid kila mtu. Yaani wewe unaambia mimi Mutale ni Wonder Kid, kweli anaualaza.
Mtoto pia naye.
Mutale anaualaza. Hamna cha Wonder Kid pale.
Mtoto. Kiwalaza si vitu vya kawaida.
Hamna, bado yule mkubwa.
Kuna dogo ana miaka 7 na mvi.
Achana mvi, alafu kuna mvi, alafu kuna walaza.
Vitu vitu tofauti.
Kuna walaza ukiwa umemeremeta hapo unaweza ukasema Wonder Kid. Walaza ukipauka tu ujue huyu age go.
Kwa wenyewe kipara. Bwana Ada Pasco.
Kwa hiyo bado sijamaliza. Kwa hiyo goli lafungwa kwa mazingira ambayo wachezaji wa timu ya Kilimanjaro Wonders hawajagusa ule mpira, mpira unapelekwa kati, wanachochewa.
Kilimanjaro Wonders.
Leo kama Simba hawajaingiwa na hofu ya Mungu na huruma, walikuwa wanampiga yule jamaa goli 11 hadi 15 zilikuwa zinafika.
Du.
Kwa sababu wewe imagine kipindi cha kwanza mtu ashakunywa goli 4, goli 3, sio? Wamepelekwa goli 4 kipindi cha kwanza.
Goli 4. Dakika 30 tayari.
30 tu ashapiga goli 4. Peleka moto kweli kweli, mara amekuja Valentino Ouma akapiga mtungi, amefunga Valentine Mashaka. Mara huko Duchu amekuja amewasha moto kati ya mwenzake Mutale pamoja na Chasambi walikuwa eneo moja.
Sasa.
Kama Chasambi asingefunga Mutale angefunga. Chuma cha pili. Nyingine anakuja nayo Mutale sasa baba. Mutale leo anafunga goli, alafu nyingine Valentino Ouma mwenyewe anajikoki. Anapiga ile pita nikupite, beki wa timu ile anajiweka ndani. Kwa hiyo unaona namna ambavyo kipindi cha kwanza ilivyokuwa cha kwao. Yaani wameukamata mchezo. Wale jamaa walikuwa wagusi mpira dakika moja. Dakika moja hawajapiga pasi, Simba wamefika wote wameondoka kama nyuki. Hii ndio namna ambavyo timu inajengwa. Kwa maana wachezaji wanaanza first 11 wa moto, wanaotokea benchi ndio wa moto zaidi, kwa sababu kwanza timu pinzani haiwajui. Wale jamaa leo walitamba kwamba tunaijua Simba, tumeifuatilia Simba, tunawajua. Lakini mbaya zaidi wameletewa kikosi ambacho hawajawahi kukiona.
Kwa kama walimpania na Aua hawajamkuta.
Aua.
Ateba,
Walikuwa wamemfanyia Aua, Ateba, wakampania Zimbwe na Kapombe, Ngoma na Shemalon, sijui Hamza
Chemaloni wakafanya mazoezi ya kumfunga Kamara. Lakini Pasco, mitandaoni huko wanaizungumziaje Kilimanjaro Wonders?
Kamara, wakachanganywa. Wanasema ni walevi, kwamba oh, Simba amekutana na walevi au Simba amepiga mabomu mochwari.
Yamekuwa hayo.
The story is that hawa walikuwa wanakunywa mbege rombo mashati Ndio anakuja kucheza na Simba. Lakini to me, of course ile timu ni ndogo sana.
Timu kutoka kwenu ile?
Moshi ya. Timu changa sana ile. Haipo hata kwenye top 10. Timu iko haieleweki bado, ndio wanajitafuta, lakini tumepata ladha kwa sababu hakuna kitu kizuri. Leo watu wa Kilimanjaro wengi walikuwa wanaangalia ile mechi. Ndio maana halisi ya CRDB Federation, michuano ya kombe la shirikisho la TFF ambalo mara nyingi linawapa watu fursa kuona timu nyingi hadi ngazi za mikoa huko. Kwa hiyo leo watu wa Kilimanjaro walikuwa wanaangalia timu yao kwa sababu Kilimanjaro kulikuwa na Polisi Tanzania ambayo hiyo imetokomea huko kusikojulikana. Iko ligi daraja la kwanza wanapambana kule. Kwa leo unamwangalia Simba anacheza na Kilimanjaro Wonders.
Championship.
Kwanza jina ni Kilimanjaro, alafu anacheza na Simba. Kwa hiyo leo watu wengi walikuwa wanatupia macho. Nimependa zaidi magoli yaliyofungwa na Simba, yote yalikuwa makali. Angalia goli la Edwin Balua, amekunjika, amepiga nje ya 18, goalkeeper anaokota kumbi kumbi, mpira ndani. Angalia goli la Steven Desse Mukwala, mpira unatundikwa, jamaa anaganda kama sekunde 20, alafu anapiga striker ndefu kuliko goli wa
Anaganda angani.
kama Cristiano Ronaldo. Ni ba hadi 30.
Sekunde ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 20 mambo hapo angani.
Aya yuko juu papo akaweka wa mpira yani yeye ni striker ndefu wa akaweka mpira kambani.
Ah, mimi niache.
Kwa hiyo nimependa namna ambavyo wachezaji wana work rate kubwa, determination na wana uvumilivu, endurance, kwa maana wanajua kikaa benchi kocha anawajali, sio kwamba eti kocha hawapendi, lakini wakipewa nafasi wanaonyesha ubora wao. Kwa hiyo kuna watu wajiangalie, wanaweza kaanza kushangaa kocha akaanza kuwaingiza wachezaji kutokea hapa sasa. Sababu kocha alikuwa anaogopa kuanza kufanya mabadiliko kwenye kikosi chake ambacho amekitengeneza hichi cha kwanza. Kwa maana rotation sawa atafanya, lakini kufanya rotation mara kwa mara anajua ana umuhimu wa mechi. Kwa hiyo lazima aone kwamba jinsi gani ana kikosi kipana ambacho kitampa matokeo popote pale. Kwa sababu ukiniambia eti kwamba leo Simba amepata mchekea, jana Yanga alicheza na Copco, lakini angalia Copco alimwangania Yanga. Yanga anakuja kufufuka, anaanza kufunga magoli sasa. Lakini tuliona mechi. Lakini leo unaona mechi ilikuwa upande mmoja. Jana Copco amegusa gusa mpira kabisa. Lakini Yanga walikuwepo wachezaji kina Shwaboy, kina Mkude wa Kongwe. Leo Simba ameingia watoto wengine hata hawajulikani walikuwa wapi. Unaelewa? Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba sasa hivi inaizidi Yanga squad hasa katika eneo zima la depth ya kikosi kilicho bora. Unajua kuna nimetoka kuzungumza kitu hapa, sijui kama umenote, kuna rundo la wachezaji alafu kuna depth ya squad. Depth, ukiambiwa depth uelewe kwamba ni upana wa kikosi kilicho imara, kwamba wanatoka bench wanaingia kwenye timu wanaonyesha kile kile. Mavambo anatoka nje anakuja anabadilisha timu, au nani ametoka Awesu Awesu. Leo no Ateba, no Awa, no Ngoma, no Kagoma, no Shefondo Malone, no Kamara, no Kapombe, no Zimbwe, no Mpanzu, no Kibu.
Noah Ua, Ngoma, Kagoma, Mutale. Mfano.
You get my point?
Yes.
First 11 yote ile haikuwepo, alibaki tu Abdulrazak Hamza, unaelewa? Kwa hiyo unaona wazi kwamba ni timu ya namna gani. Simba wana kikosi ambacho msimu huu kinaweza ikapambania ubingwa. Kama kuna mtu anafikiria kwamba ubingwa ni rahisi kuupata msimu huu, amfikirie Simba mara mbili kitu anachokipika jikoni. Tena ni hili pira ambalo kocha ameliintroduce la Ora. Raja Casablanca ni timu inayopenda zaidi kushambulia, kwa maana muda mwingi kukaa katika eneo la mpinzani. Wanasema ni ile timu ambayo inafanya high pressing. Orlando Pirates ni timu ambayo inakufanyia counter pressing, kwa maana wanakufanyia counter pressing katika eneo lako. Mara ametokea Mofokeng huko.
Wakichukua yani Simba anavyofanya wanaanza ku apply Orlando kwa maana wanakuattack.
Hawa hapa Mofokeng.
Alafu bado hapo wana apply Raja kushambulia.
Noma sana hiyo.
Ora.
Ora hiyo baba. Hamna mtu ambaye anaijua zaidi ya Friji Bovu. Inaitwa Ora.
Simba hii
Ora baba hiyo. Kwa hiyo Simba msimu huu hii CRDB Federation Cup hii.
anaweza akachukua treble.
Watu wasipoangalia mnyama anabeba. Hana mazoea. Fadlu kaka hana mazoea Fadlu.
Acheki na wote.
Acheki na wowote. Anasema yeye acheki na wowote Fadlu Davids. Yeye anasema yeye anachokitaka sasa hivi ni ubaya ubwela. Kila mechi anayokutana naye ni ubaya, na hii nakupa itakusaidia mbele ya safari.
Ubwela. Ndio.
Hizi ni salamu kuelekea mechi yao ya Septemba ya kesho kutwa. Si Februari wanacheza na Tabora.
Kwa Tabora. Tabora kampiga Yanga. Tabora kampiga Yanga tatu.
Alipiga Yanga tarehe 2 mwezi wa pili, Simba anacheza na Tabora pale Al Hassan Mwinyi.
Tatu. Tabora alimpiga Yanga tatu.
Sasa alimfunga Yanga, lakini nawaambia kwa hii Fadlu anaofanya hii kuwachanganya changanya kikosi, anaweza akashangaa akapeleka hiki.
Ndio. Ali Hassan Mwinyi.
Ha? Watu ndio wanamwagika mle.
Chama langu ujue Tabora.
Hata Tabora sasa wa nyumbani kwenu wako nyumba, lakini mwisho wa siku unakutana na Simba kaka, wale ni Yanga afu hao ni Simba.
Nyumbani kule.
Simba
Kisa nye Kilimanjaro mmekula 6 leo.
wamedhamiria ubaya ubwela. Kwa hiyo sasa hivi hawacheki na kima na hawacheki na wowote.
Timu yoyote inayoenda kichwa kichwa itaumia. Kwa hiyo mimi nawapa kwa sababu mimi naiona Simba. Naona namna ambavyo wanacheza na mipango na mikakati yao. Hawana maneno. Mwenye maneno ni Ahmed Ally tu ndo anaongeaga yeye. Lakini huu mwenye timu Fadlu hataki kusikia kabisa anasifiwa. Hataki kabisa kusikia. Mfano leo Fadlu Davids anasema alikuwa ana test tu kikosi chake. Alikuwa anaangalia.
Alafu akasema Manula uko wapi?
Manula eti ampata mafua. Anasema kabla ya mechi Manula alipata flu. Na yeye Manula kila mechi ikifika anaumwa. Kwa hiyo leo akacheza Alisali na hajafungwa.
Anaumwa.
Kwa hiyo Kamara alikuwa juu pale anaangalia mechi. Kwa hiyo mimi naweza kusema hii Simba inayotengenezwa kaka. Kuna watu watakula magoli 10. Yaani leo nilishawahi kusema siku kuna timu itakula 10. Leo tu Simba ameamua kunivua nguo. Leo Simba alikuwa anamfunga huyo jamaa goli 10. Amekubali. Kashaja kwenye mfumo wa gusi tachi mbili, watu wana Simba akaanza kucheza show game. Fanya mapenzi na mpira pale.
Mfano labda Fadlu akasema nataka nijaribu kikosi changu kuelekea mechi ya Tabora, akaweka ile full squad, alikuwa anakula ngapi? Kilimanjaro.
Nani? Ushawahi kusikia mtu anafungwa 20? Sasa wewe umemweka Ateba. Liateba lile ni sawa na Didier Drogba. Drogba anakula mbuzi mzima yule.
No.
Unajua kuna kuku mzima wa kienyeji alafu Drogba lenyewe linakula kuku. Lile Ateba linakula kuku hao wa kienyeji.
Juisi na jana watatu.
Ateba yule kwa uwezo alionao. Kwa hao watoto wale, hao watoto ambao sijui walikuwa wamekula kwanza hata kwenye mechi walipokuja. Yaani Ateba akiweka msuli mabeki watatu wote anaondoka nao. Leo Ateba alikuwa anaondoka na mabeki watatu. Wangu. Piga goli nyingi sana leo. Alafu huko Ahoua anapiga mashuti ya mbali. Kipa angekuwa anaenda kokotwa huko nje na mpira. Kwa hiyo kwangu mimi leo washukuru Mungu amepangia watoto ambao kuna muda wanapata huruma. Hawa ni watoto wenzetu hao. Tusifanye balaa zito kwa hatari. Kwa hiyo Yanga wajiangalie ubingwa kama wanaotaka msimu huu. Hii ni wake up call kwamba wajue kwamba Simba wamedhamiria ubaya ubwela.
Klabu ya Young Africans na timu zingine 14 zilizobaki. Bwana David Pasco anasema hakika Simba amedhamiria ubaya ubwela, na msimu huu Simba acheki na wowote, anataka kila kile ambacho kipo mbele yake wanataka kubeba. Kwenye CAF Confederation Cup nimeona mipango yao wanalitaka, NBC Premier League pia wanalitaka, na hiki ambacho tumekiona leo kwenye CRDB Cup Federation Cup inaonyesha wazi kabisa wanalitaka. Kwa mengi zaidi subscribe Data Sports TV kwa sababu wengi wananufaika na mengi sana kutoka hapa Data Sports TV. Ulikuwa nami Yusuf Katalambula pamoja naye David Pasco. Nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.